Zetu sisi ni kukujuza habari za kimichezo, mtazamaji wa Gift Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu mbali mbali. Zipo za kijamii lakini pia michezo na habari mbalimbali unazipata hapa ndani ya Gift Online TV. Karibu ndani ya Zoom Sport tukiweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Davis Fadlu. Ameamua bana kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tutaweza kukujuza hivyo kuhusiana na swala zima la Davis Fadlu kwa sababu limekuwa likiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, tukasema basi moja kwa moja tuweze kukusogezea vyema kabisa kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Tobias Kisima, nitakuwa na mchambuzi wa soka Eric Keyman akiweza kutuchambulia vyema kabisa kuhusiana na swala zima hili la Davis Fadlu moja kwa moja. Eric Keyman, weekend imeisha, lakini weekend hii ulikuwa viwanja wapi kwanza?
Weekend imemalizika kwa shangwe na furaha kubwa sana kwa wadau wa soka kwenye ardhi ya Tanzania, lakini pia kule kwa wenzetu barani Ulaya.
Ndio.
Unaambiwa kwamba kule kwa wenzetu barani Ulaya United hata iwe mbovu kiasi gani itafungwa na Burnley, lakini si Chelsea, si the Blues. Lakini pia washika bunduki nao tuliona waling'ang'aniwa pia na City kwa siku ya jana.
Yes.
Kwa hiyo ni furaha, lakini kwenye ardhi ya Tanzania tumeona pia weekend hii timu za Tanzania zimefanya vizuri kunako michuano ya CAF, ndio moja kati ya mambo ambayo ni mazuri kwa upande wa Tanzania.
Yes. Ndio.
Kuna mwanga ambao tunautoa. Yeah.
Ni mwanga ambao umeonekana na kuonyesha faraja. Moja kwa moja tuelekee kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho tutaweza kujuzana kwa siku hii ya leo juu ya sakata zima la Davis Fadlu. Limekuwa ligumzo sana kwenye mitandao ya kijamii
Allah.
na lakini kubwa zaidi nao wakiwa wameweza kutambulisha uwanja nyumbani. Waliweza kutambulisha KMC, lakini tunaona sasa hivi wameweza kuutambulisha pia kwa Mkapa. Moja kwa moja Davis Fadlu hatujaona mwitikio yeye kuweza kuzungumza chochote hata kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengi tukiweza kusikia kwamba ameweza kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Jambo la kwanza ni kipi ambacho kimeweza kumkasirisha Davis Fadlu mpaka kuweza kuondoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Je, la kwanza ni alikuwa anahitaji wachezaji ambao walikuwa wanahitaji kukaa kwenye kikosi ikashindikana, au ni kipi hasa kiliweza kusababisha yeye kuweza kuchukua virago na kuondoka?
Davis Fadlu, moja kati ya kocha ambaye ni bora haswa, kocha wa project ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, si ndio?
Ndio.
Kuna kitu ambacho pia tunaweza tukakiona. Kuna wakati yule ambaye unempenda sana unakutaga anaondoka katika wakati ambao wewe hujajipanga.
Ndio.
Ndicho ambacho kimewakuta wekundu wa Msimbazi Simba. Yani sasa na mwanaume umeondokewa na mwanamke amekukimbia katika wakati ambao wewe bado unamhitaji huyo mwanamke, alafu huyo ameondoka zake.
Ndio.
Unaweza ukapambana we arudi nyumbani, lakini akishawaiwa na wengine bora kuliko wewe, inakuwa ni vigumu sana kumrejesha.
Inakuwa. Wanakuambia ukichelewa unakuta sio mwana sio wako.
Yes, ndicho ambacho kimetokea kwa upande wa Davis Fadlu ndani ya klabu ya Simba. Namna ambavyo Davis Fadlu ameondoka, ukweli ni kwamba viongozi wa Simba bado wanamhitaji Davis Fadlu na wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba kocha huyo anabadilisha mitazamo yake na kuendelea kubaki kwenye kikosi cha Simba, kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio. Ndio.
Amepata ofa nono kwenye kikosi cha Raja Casablanca ya pale Morocco, moja kati ya timu ambayo ni kubwa kabisa kwenye bara la Afrika, ina ukubwa wa namna yake.
Ndio.
Ukitaja kwenye mabara vilabu ambavyo vinafanya vizuri, ukija kwenye bara la Afrika lazima utahitaji Raja Casablanca kama ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Huwezi ukaiacha Raja Casablanca. Ofa ambayo ameipata Davis Fadlu kutoka Raja Casablanca, ni wazi kwamba asingeweza kuiacha. Sasa ndani ya hii ofa, kabla Simba wajaja kutoa taarifa, kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea hapa katikati, zile penyenye penyenye za hapa na pale, na kila mmoja anazungumza lake kuhusiana na Davis Fadlu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini nazungumza namna hii? Tumesikia porojo zimekuwa nyingi sana, mara ni kwa sababu kafungwa na Young Africans. Hii ni mara ya 4 anafungwa na Young Africans.
Ndio.
Why aondoke kwa hivi sasa? Haya ni maswali ambayo pia watu wanapaswa kujiuliza. Lakini pia aina wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Simba.
Ndio.
Hii imekuwa pia kama ni moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa ndani ya klabu ya Simba kumuhusu Davis Fadlu. Ila ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Simba kwa msimu huu amehusika Davis Fadlu.
Ndio.
Hakuna ubishi wowote.
Ndio.
Neo Maema usajili wa Davis Fadlu, The Rock usajili wa Davis Fadlu na wachezaji wengine kama kina Selemani Mwalimu ambao wamezungumza nao kupitia simu yake yeye mwenyewe binafsi ya kuwahitaji wachezaji hao na wakaja ndani ya kikosi cha Simba.
Ndio.
Lakini bado kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya klabu ya Simba ambayo sio mazuri, kitu ambacho pia hichi na chenyewe kinaweza kikawa kimechangia kwa Davis Fadlu kuondoka kwenye kikosi cha Simba.
Ndio.
Kwa nini nazungumza hivi? Kuna kauli ambayo aliitoa Davis Fadlu wakati klabu ikiwa inatokea kule Misri kwenye pre-season.
Ndio.
Watu sidhani kama walizingatia ile kauli kwamba tumesajili wachezaji ambao ni wengi. Msimu uliopita tulikuwa tuko kwenye ujenzi wa timu. Kwa msimu huu tunahitaji kupata makombe.
Ndio.
Lakini bado kuna mchezaji mkubwa natamani awepo kwenye timu. Yaani ndio wamesajili, lakini kuna mchezaji ambao anatamani, kuna ambao walifanikiwa kuwapata, lakini kuna ambao walishindwa kuwapata, lakini bado anahitaji wachezaji wenye uwezo wa kuamua mechi.
Wapata. Ndio.
Kitu ambacho hata wiki iliyopita nilizungumza hapa weekend iliyomalizika kuhusiana na namna ambavyo walipoteza dabi ya Kariakoo. Unaona, yes wamecheza, lakini je, ni nani mchezaji mkubwa mwenye karia kama Pedro Pacome mwenye kuamua mchezo? Ndicho ambacho kilikosekana ndani ya klabu ya Simba. Na hapo utaanza kukumbuka kauli ya Davis Fadlu alipozungumza wakati anatokea kule Cairo Misri kwenye pre-season na kusema kwamba anahitaji X factor kwa ajili ya kuamua mechi ndani ya kikosi cha Simba. Ndicho ambacho pia kimemkosti kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Vipigo dhidi ya Young Africans vimemuonyesha kwamba Davis Fadlu lile tatizo moja kwa moja bado lipo kwenye timu. Lakini je, uongozi nao pia umechukua nafasi gani ya kuweza kuamua hilo? Ameona bado pia viongozi wana mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea.
Ndio.
Kwa ni vitu ambavyo pia vinazungumzwa kutokana na hii situation namna ambavyo ilivyo. Lakini taarifa rasmi ndani ya klabu ya Simba ndio watu wanaisubiri. Lakini ukweli ni kwamba Davis Fadlu anaelekea kwenye kikosi cha Raja Casablanca, ambapo huko ndo ofa ambayo ameipata. Na uzuri ni kwamba Raja Casablanca wanamjua vizuri Davis Fadlu.
Ndio.
Manake amekuwa kocha wao, kwa kocha msaidizi wa kikosi cha Raja Casablanca, na namna ambavyo msimu uliopita alifikisha Simba kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni platform nzuri kwake ambayo tayari imemtengenezea imani juu ya vilabu vingine vikubwa kuona yes, kumbe kuna kocha ambaye yupo Davis Fadlu baada ya kufikisha Simba fainali. Usifikiri kwamba Simba kufika fainali namna ile watu waangalie ubora baadhi ya vitu ambavyo viliweza kufanikisha, ikiwemo ni Davis Fadlu.
Ndio.
Lazima ape maua yake. Msimu wake wa kwanza, wachezaji wengi msimu wa kwanza ndani ya kikosi cha Simba anaifikisha mpaka fainali. Lazima kuna baadhi ya vilabu vitamani kuwa naye. Ndicho ambacho kimetokea kwa Davis Fadlu na kikosi cha Raja Casablanca, na kuona kwamba huyu sasa amekomaa, anastahili kuwa kocha mkuu wa klabu yetu. Ndicho ambacho Raja amekifanya. Lakini Davis Fadlu ni mtu wa namna gani? Davis Fadlu ni mtu wa mipango, ni kocha wa project nzuri na amepandikiza project nzuri ndani ya klabu ya Simba. Alipaswa kuendelea kuimaliza project yake, lakini ndo ile tunakuja kwamba maisha mengine lazima pia yaendelee. Sehemu ambayo wamefika Simba, kama wakiotea kocha ambaye ni mzuri, ana uwezo wa kuwafikisha nchi ya hadi. Lakini pia vile vile inaweza ikawa kuondoka kwa Davis Fadlu ni mvurugano mwingine ndani ya klabu ya Simba kwa msimu huu. Yaani wakashindwa pia kuyalengea yale malengo ambayo waliokuwa wameyaweka. Ligi Kuu Tanzania Bara, huu ndo msimu ambao walipanga kuubeba. Lakini pia kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kufika kwenye zile nafasi ambazo wanazozihitaji, pengine wakakwama kutokana na kuondoka kwa Davis Fadlu.
Ndio.
Manake tayari mpango mzima, kumbuka, umesukwa na Davis Fadlu, aina ya wachezaji ambao amewasajili, kwamba alijua kabisa na msajili yule na msajili yule na msajili yule anakuja hapa nitamtumia hivi. Anakuja kocha mwingine mpya ambaye project imeendelezwa na kocha mwingine ambaye ameondoka.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikawa ndivyo sivyo, lakini lazima ukweli usemwe kwa upande wa viongozi wa klabu ya Simba. Usemwe vipi, kinamna gani?
Ndio.
Bado Simba wana bla bla nyingi sana, bado wana porojo nyingi sana, bado wanaiendesha Simba kimagumashi. Yaani tunaweza tukasema kwamba viongozi wengi wa Simba uwezo wao umefika mwisho. Yaani Simba inahitaji mabadiliko ya management ile kuwa nyingine zaidi, tofauti na hao ambao wapo kwa hivi sasa, manake wamekaa kwa muda mrefu, wamefanikiwa. Ndio kuna wakati unafika kwenye peak, unafanikiwa, umeshafanikiwa. Je, namna gani ya kuendelea kumaintain kuwa hapa, au ndo mwisho wa siku utajikuta umeporomoka ukarudi chini? Maana kwa nini? Kwa sababu inafika mahali sasa akili imeshagota, unahitaji nini kingine? Tayari umeshafanikiwa. Ndicho ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba kwa hivi sasa.
Sawa, kwa hiyo lawama ziingie kwa uongozi wa Simba au lawama ziingie kwa Fadlu kuweza kuondoka?
Kwa Fadlu kuondoka si lawama. Huwezi ukampa lawama hata kidogo, yale ni maisha yake mwenye binafsi.
Ndio.
Kwanza pengine ametazama maslahi, lakini pili pengine ameona msimamo wake ndani ya klabu ya Simba. Je, kile ambacho anachokilengea amekiona kina uelekeo? Je, anapewa ushirikiano wa kutosha? Manake kumbuka kwenye vilabu kuna mapicha mengi yanakuwa yanaendelea nje ya uwanja, lakini lazima utakumbuka pia kauli ambazo amewahi kuzizungumza, hususan kwenye dabi ya Kariakoo, kwamba namna ambavyo hata ile mechi ya tarehe 25 baada ya kufungwa alizungumza kwamba eneo zima la uongozi nje ya uwanja kidogo haujatutendea haki, maana kwamba ni mipango pia ya nje ya uwanja.
Ndio.
Je, mipango mizima kuelekea kwenye mechi husika, viongozi, mashabiki, wanachama wote wamejipangaje kuelekea kwenye mechi husika, kitu ambacho kwake aliona hakikwenda sawa.
Sawa, kuondoka kwa Fadlu kutaleta athari gani kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Kina uwezo wa kuleta athari mbaya. Kwa nini? Namna ya kuweka combination kwa wachezaji, mpango mzima wa kumjua kila mchezaji kwa kocha mwingine ambaye anayekuja.
Ndio.
Hii inaweza ikawa pia ni tatizo kwa upande wa klabu ya Simba, kutokana na Davis Fadlu ndo alikuwa ana mpango wa klabu ya Simba. Kwa kuna athari kubwa sana kuliko faida. Faida inaweza ikaja ghafla bimvuna, itakuwa ni ya kushangaza. Akaja kocha ambaye ni bora, alafu akaipatia Simba vizuri kweli kweli. Manake Simba wana wachezaji wazuri, si wachezaji wabaya, bali wanakosa wachezaji wachache wenye uwezo wa kuamua zile mechi kubwa kubwa muhimu, kama akicheza na timu kama Young Africans, akicheza na timu kama Berkane, akicheza na timu kama Al Ahly. Je, wana wachezaji wa kuiamua hiyo mechi? Hilo ndo tatizo. Ila wachezaji Simba wanao waliokuwa wazuri wa saizi fulani ya kuisaidia timu, lakini je, kwenye kuiamua timu kupata matokeo, unajua kuna ile mchezaji anaona mechi ni ngumu, anaona mechi tayari imeshakuwa ngumu, lakini je, vipi anauamuaje huo mchezo? Mchezaji ambaye mwenye haki ukubwa, mwenye uwezo, mwenye level kubwa. Maana wanakuambia kuna wachezaji alafu kuna mchezaji wa mechi kubwa kubwa, yani wa kuamua yale matokeo makubwa makubwa, kama anavyofanya Pedro Pacome, anavyofanya Feisal Sufi, Fei Toto toka akiwa Young Africans, muangalie sana.
Kuna mchezaji na mchezaji wa mechi kubwa kubwa.
Kuna mechi ambayo unakuta ni ngumu haswa, lakini yeye anaiamua. Kwa nini? Na kukumbusha pia kwenye dabi ya Mwanza alipiga shuti la mbali, Simba chali wakalala moja, Simba ikiwa bora na kina Chama ndani kama unakumbuka, Feisal Sufi, Fei Toto.
Yeah.
Lakini kuna mechi dhidi ya Azam, angalia, kuna mechi alikuwa anaamua, atapiga pasi ambayo ni hatari. Unaona kabisa huyu mchezaji ameshaona hii mechi imekuwa ngumu. Jitihada zake binafsi ndio zimeweza kusababisha sare ya mabao 2-2 dhidi ya Azam, dhidi ya Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara, moja kati ya mechi ambayo pia imewanyima Simba msimu uliopita. Lazima ufikirie ile outer pass kubwa ndefu kutoka mbali aliipiga Fei Toto, Kwenda kwa Sireri, kama unakumbuka Zidane Sereri akasawazisha lile bao, Simba hawakuamini. Sasa mchezaji mkubwa namna hiyo Simba wanaye, hilo ndo tatizo wa kuamua mechi kubwa, ndicho ambacho pia kilikuwa kinamuumiza sana Davis Fadlu.
Kwa hiyo tatizo lipo kwenye wachezaji wa kuweza kuamua mchezo.
Hapo sasa tatizo unaweka kwenye viongozi pia, kwa sababu wameshindwa kumleta, wana propaganda nyingi, alafu kuna 10% pia zinaendelea ndani yake. Mfano kuna sajili kama kina Kante, so sajili za Davis Fadlu ni viongozi. Huyu nani Nabi Kamara, Simba leo hii sio timu ya kufanyia majaribio. Ndio, japokuwa ni mchezaji ambaye anaonekana ana vizuri. Je, ni kwenye mpango wa kocha? Je, kocha au anamtumia kwa sababu tu hakuna wachezaji wengine wenye uwezo ambao walikuwa wanawahitaji?
Sawa sawa, mtazamaji, kumbuka ni Zoom Sport, kipindi hewani kwa muda huu hapa. Kumbuka tunapewa nguvu na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Miili Sita. Ili uweze kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry, kama unatokea Moshi, panda gari inayokuja maili 6, mwambie kondakta kushushia kituo cha mashine, utarudi nyuma kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria. Ukiteremka na barabara hiyo utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama unatoka Arusha, unatoka Boma, panda gari inayokuja Moshi na utashikia kituo cha mashine, lakini utavuka barabara. Ukishavuka barabara utasogea mbele, utakutana pia na bango kubwa la huduma za Mlima Moria Ministry. Kishuka na barabara hiyo moja kwa moja pia na wewe utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada ni siku ya Jumatano, siku ya Jumaa pamoja na siku ya Jumapili. Siku ya Jumatano ni Ijumaa kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 11, lakini siku ya Jumapili ni kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry. Moja kwa moja tupo kwenye Zoom Sport tukiweza kujadili kuhusiana na swala zima la Fadlu Davids ameweza kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kutaleta athari gani? Ricky Keyman ameshaweza kuzungumza hapo moja kwa moja kuhusiana na swala hilo. Ricky Keyman, kwa kumalizia, maana muda nao umetutupa mkono. Kumekuwa na hatihati za makocha wawili ambao walikuwa wanakitumikia au kukinoa kikosi cha Young Africans ikiwemo Gamondi pamoja na Nabi. Ni makocha ambao wanahusishwa kuweza kukinoa kikosi cha Simba. Pengine kwa upande wako unaona ni ya kweli haya au ni propaganda tu, Simba waweze kutokukaa katika mkoa kuweza kutafuta kocha ambaye ni mzuri?
Ukweli ni kwamba viongozi wa Simba wanahaha kutafuta kocha. Hata kama wewe CV zako zinaruhusu, wana uwezo wa kupita na wewe vizuri kabisa, shwa jumla jumla. Lakini Miguel Gamondi ni moja kati ya kocha ambaye ni bora, kocha ambaye alifundisha vizuri sana Young Africans, na ni kocha ambaye tayari ameshazoea propaganda za Bongo.
Ndio. Ndio.
Kwa ule unioto wa Bongo anaujua tayari.
Unaelewa.
Na Simba ukweli ni kwamba walikuwa wanapambana kumpata Davis Fadlu aje kuziba nafasi ya Davis Fadlu. Sasa kwa upande wa Singida Black Star wao ndo wanaweka ugumu. Sasa tusubiri, pengine lolote linaweza likatokea muda wowote, lakini kipaumbele cha Simba cha kwanza ni Miguel Gamondi kuona anakuja kwenye kikosi cha Simba.
Ndio. Ndio.
Tunajua kuna makocha wengi ambao wako kwenye bara la Afrika wazuri bora, lakini Simba kwa hivi sasa wameka target yao kwa Miguel Gamondi. Mbona bila shaka kama wanampata sina shida na Miguel Gamondi. Kwanza kabisa staili yake ya uchezaji inaendana na Simba Sports Club.
Ndio.
Simba falsafa yake ni timu ambayo inaopiga pasi chini, inaopiga pasi nzuri na inakwenda kwa kasi. Hiyo ndo falsafa ya Simba Sports Club. Simba sio ile falsafa ya timu ya direct football. No, Simba ni pass, nipe nikupe. Na ukitaka kujua hilo, Young Africans zamani walikuwa wanacheza direct football kama wanavyocheza Tanzania Prison miaka ya nyuma. Alipokuja Miguel Gamondi, yeye kwa asilimia kubwa ndo alifanya Young Africans kucheza kwenye eneo la viungo, zile pasi za haraka haraka zikawa zinapigwa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mpango wa Miguel Gamondi. Kwa kama Simba wanampata, watakuwa wamepata kocha sahihi ambaye anaendana na falsafa zao.
Sawa, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Kwa hiyo tumeweza kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na Davis Fadlu Nadhani kwa upande wa Simba kweli wana haha kama Eric Keman alivyoweza kutamka na kusema hivyo. Kwa hiyo labda huenda ukaweza kutafuta kocha, ukaweza kupata kocha ambaye ataweza kukinua vyema kabisa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwani wewe una CV za kuwa kocha? Hauna CV za kuwa kocha?
Mimi sina, ningekuwepo nazo ningekuwa nimeshaanza kumtafuta tafuta, try again, nijenge jenge ka mfumo ambako ni kazuri.
Basi jitahidi ujiongeze pia na wewe kocha.
Sawa, jina langu ni Tobias Kisima, nilikuwa na Eric Keman, nikutakia wakati mwema.